Mtu mjinga ndiye anasema Gachagua ni laana inamkula ndio aliingilia Uhuru. Uhuru alikuwa mwanasiasa. Gachagua alikuwa mwanasiasa. Kwa siasa hakuna mtu anaachianga mwingine kofia shika. Gachagua kama angepigana na Uhuru, angekuwa deputy governor, angekuwa deputy president. Kwa hivyo Gachagua kongole. Ile kitu niliambia Gachagua na ile kitu Ruto nataka, kama Ruto ni mwanaume na anaamini ako na kura Mount Kenya, aendelee kucheza na Gachagua. Hii serikali tutaienda nusu nusu. Na niambia Wakenya, kuna Wakenya nilisikia wakisema Makarina anaongea uongo. Niliwaambia Raila atasupport Gachagua, Uhuru atasupport Gachagua, kila mtu yoyote mwenye anajua one man, one vote, one shilling. Wakenya wote wamezaa amua hivyo. Huwezi kuwa sisi tunafanyia kazi Mount Kenya sisi alafu tunapelekea ngamia, tunahesabia ngamia pesa yetu. No. Alafu niambie hii chiwawa inaitwa Ichung'wah. Ichung'wah yule ndiye anasupport Ruto kwa sababu ni chiwawa. Nataka kukuambia chiwawa, hata Ruto hakuamini kwa sababu ako na intelligence ya kumwambia Gachagua ni king. Gachagua ni king wa Mount Kenya. Jaribini yeye, endeleeni tu. Saa hii Gachagua saa hii Gachagua ile kura ako naye Mount Kenya hata akilala saa hii na Ruto akiendelea kupiga Gachagua, sisi tutapiga kura block, tutakuwa na rais na tuwe na deputy president. Na mtakuja kugundua Wakenya, sisi tulisaa na nyinyi mnalala mkingoja kupigangwa kura mkuje mtulalie na mali yetu. No, kitu ile itatushikanisha na kitu ile president atafanya. Mambo ya ukabila asituambie. Hakuna siku ukabila itaisha Kenya. Mudavadi anakutana na watu wao Magungu. Mombasa wanakutana. Ukienda Kisumu wanakutana na Raila. Na Rift Valley wanakutana. Sisi Gachagua akisema tukutanize ndio ukabila inaanza. Kama hiyo ndio ukabila, tunaomba iwe ukabila, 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 ukabila mpaka ukojoe.
Okay, Mwesh, tumeona saizi Raila anafanya kazi karibu sana na serikali na tuliona amesupport the one man one vote one shilling, ambapo ina maana kwamba pesa itakuwa inagawanwa kulingana na vile watu wanatoshana. Wewe kwako una support hiyo?
Si Raila mimi na support vile Raila anasema, unajua mimi ni mtu wa Raila, hata kama na support Gachagua, Gachagua ni vile ametoka Mount Kenya na siwezi kubali afinyiliwe. Mimi ni mtu wa Raila, napenda Raila 100%. Ile tu niliondokea na Raila, naye aliniambia atasupport Gachagua. Na serikali ile kitu ina support Raila ni kiti ya AU. Hata wasipo support Raila, Raila ndiye anajulikana hata kuliko hii serikali mko naye. Raila ndio serikali. Nani ajui Raila alikuwa amechaguliwa? Sasa hii ingine achana naye. Zilizopendwa hatutaki.
Ya mwisho, eh? Kuna Limuru 3 ambayo ilifanyika ya kwanza na kuna nyingine ambayo inafanyika Mount Kenya. Una support?
Na support ile Mrudhiri, na support ile mkutano wako naye, lakini na wao wale wanafanya hiyo meeting wakina Kioni, Martha Karua, wekeni kila mtu wa Kenya wajue, hata wale wako kwa serikali wajue agenda ni nini.
Ina Kioni, Martha Karua.
Wale wako nje ya serikali wajue, wale wako opposition, kila mtu ajue, msifanye kama biashara. Unaona, Limuru 3, Limuru nani, hiyo ni mzuri kwa sababu ni ya kuinua jamii, lakini msifanye kama biashara ama mkae kwa kona fulani juu mmejua tribe iko na kashinda, mjifanye kuna kitu mnafanya peke yenu, mpaka mfanye na kila mtu. Wale wako kwa serikali ni wa mlima, wale wako kwa serikali ni wa mlima, wajua agenda ni nini, ndio waisupport. Na ndio niliwaambia hata wakienda Limuru 3 ama 6 wasupport Gachagua, kwa sababu hata mkienda Limuru 3 bila kichwa haitawasaidia.
Lakini wana support Uhuru kwa hiyo.
Na hiyo Uhuru na support Uhuru 100%. Baba yetu Simba wa Yuda, sikilia Gachagua.
Kwa sababu kuna wakati Michuki alisema kama unataka kuuliza swali yoyote Mount Kenya unafaa upitie Uhuru, na tuliona mpaka wazee walimpatia kitu inaitwa Mudhegi. Na
Lakini saa hii yule ako kwa serikali sio Uhuru. Yule ako kwa serikali saa hii ni Gachagua. Na Uhuru alimaliziwa na wakamtoa.
Si labda Uhuru anafaa handover.
Saa hii yule ako ndani ni Gachagua. Watu wasindanganywa ati wakatafute Uhuru kwa msitu. Uhuru ako town. Gachagua ndiye atashika ndugu yake hivi, atembee na yeye, kwani hapa wanatukusunguka na Atwoli. Atwoli ako kwa serikali. Hata sisi Uhuru na Gachagua na Martha Karua na akina Muchomba na akina Kabogo, hata akina Kabogo hao tunawaleta kwa meza wote mpaka tushinde hawa mandugu hawa.
Yes. Asante.